Mkiwa mmesimama, chukueni Biblia zenu, tufungue sehemu moja tu ya maandiko, Mathayo 3, Mathayo 3 mstari wa 13 hadi 17. Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi 17. Na tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwema, Mfalme, Mungu wa mbinguni, Mungu wa Nabii Branham, hakika hakika unatupenda na tunajua unatupenda. Umewaacha watu duniani ambao wanaonekana wa maana sana, wenye majina yao, wenye pesa zao, wenye vyeo vyao, lakini ukachagua watu duni sana, watu ambao ni shida kuwajua hata kwenye mtaa wao, hata kwa barozi wa nyumba kumi wakati mwingine hawajui, lakini mbingu zinawajua. Umewaleta umbali huu kwa kuwajulisha siri ya mapenzi yako, watu wa kawaida sana, hata dunia haiwezi kuwafahamu, na kila mtu anashangaa, hawajui unatenda kazi wapi. Baba, umeacha madhehebu makubwa, viongozi wakubwa wa dini na viongozi wakubwa wa dunia hii, kaenda vichochoroni ukajitwalia watu kwa ajili ya jina lako. Mungu, tunasema asante. Sehemu ya hao watu ni hawa hapa, wamejikusanya asubuhi jioni ya leo chini ya ujumbe uliobarikiwa wa nabii aliyebarikiwa William Marrion Branham. Tukiuchukua huo ujumbe na kuuvumisha tu kwa watu, kurudilia tena ile sauti na kurudia kunukuu yale amenena, nawe waja na kuliheshimu neno lako na kulithibitisha kwa watu kwa ishara na maajabu zikifuatana nalo. Mungu, tunasema asante. Tusamee mapungufu yetu, tuko nayo mengi sana, lakini wewe ilikupendeza kutuita sisi wadhaifu ili mwenye nguvu uonekane. Jitukuze mwenyewe jioni ya leo. Wapo wasiojiweza ukawawezeshe Bwana, wagonjwa, wadhaifu wa kila hali na wanyonge wote, ukawatolee unyonge wao, ukawaondolee unyonge wao na kuwainua. Ambao hawakujui wakakujue jioni ya leo, na wageni wote walio malangoni mwetu ukawabariki, na kila mmoja akaseme hakika nimemwona Mungu. Bwana, mimi siwezi jambo lolote, niko tu mdhaifu kama mtu mwingine yote, na pengine zaidi ya wengine wote, lakini kama ilivyokupendeza kuniita katika ujumbe huu na kuwa mtumishi wako mdogo, naomba unitangulie asubuhi ya leo. Mimi nitanena tu vile ambavyo najisikia au naona, alafu wewe utakuja utwae, uondoe hali ya ubinadamu na ufanye mwenyewe. Na kualika kwa ibada hii katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Amen, amen. Mathayo 3:13 hadi 17, maandiko yanasema hivi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mungu naongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Ketini wapenzi. Bwana Yesu nabariki kwa wingi. Amen. Tulianza ujumbe wetu jana juzi, ujumbe wa Melkizedeki, mtawala, yule mtawala na mfalme mkuu. Nafikiri tuko hapo. Leo tuone jambo jingine hapa. Amen. Kwenye hapo tuliposoma Mathayo. Bwana Yesu nabariki kwa wingi. Mampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Tulijifunza Jumapili na siku ya Alhamisi iliyopita kwamba Biblia ni kitabu cha kimbinguni, ina mambo ya kimbinguni. Hata ukisoma habari tu ndogo fulani huwa ina siri fulani inayohusiana na ujumbe wa sahihi. Kila kitu unachoweza kukiona kwa Biblia utaona kinamaanisha jambo fulani kwenye ujumbe wakati wetu. Yote hiyo ni kwa ajili ya kumkamilisha bibi harusi wa Yesu Kristo. Nabii anasema anapenda kuangalia mambo madogo, na hayo mambo madogo yana maana kubwa sana katika mambo ya kiroho. Bwana anatujalie sana. Nampenda. Nataka tuwe na ujumbe ambao kichwa chake kitakuwa ujumbe wa mtoni au ujumbe wa majini, kwenye maji. Amen. Naamini nishawahi kuhubiri hapa katika namna mbalimbali, lakini hebu tuone zaidi jambo hili. Kwenye ujumbe wa juu ya mbawa za hua mweupe kama theluji, aya 108, tutasoma hadi aya 110. Aya ya 108 anasema, Yohana akainua macho yake juu, naam, yeye ni nini? Nabii. Nalo neno ndilo hili, neno likaja moja kwa moja kwa huyo nabii, likaingia majini. Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyo hapo ndiye huyo. Yesu hakusema neno kamwe, akaingia moja kwa moja majini. Nami naweza kuona pale akisimama majini. Waza kuhusu mchezo wa kuigiza. Watu wawili walio wakuu sana waliowahi kuja duniani, Mungu neno na nabii wake. Amen. Aya 109, tazama neno limekwisha kuja. Sasa umeona jinsi ilivyotendeka? Kabla sijasoma hii aya inayofuata, maana inamuhusu muhusika mwenyewe anayenena, lakini kabla hatujafika huko, unaona neno likamwendea nabii kwenye maji. Kwa hiyo neno chanzo chake likaanza ujumbe kwenye maji. Amen. Yohana ujumbe wake ulikuwa unahusiana na kuanza kwenye maji, na neno likaja moja kwa moja mpaka kwa nabii majini, na neno na nabii vikaonana kwa mara ya kwanza duniani. Mungu neno na nabii wake wote wako kwenye mwili. Maana manabii wote wa kale walikuwa wanasema atakuja, atakuja, atakuja. Lakini sasa huyu alikuwa ni mjumbe wa agano, nabii mkuu kuliko manabii wote. Amesimama hapo, na huyu anayekuja ni Mungu, na wakatazamana kwenye macho wakafahamiana. Jina la Bwana barikiwe sana. Wakafahamiana. Yohana akamjua ni nani, na yeye akawa amemwendea nabii anajua ni nani. Na kwa kuwa yeye alishajiwekea utaratibu, neno lazima limwendee nabii, neno likaenda kwa nabii. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwa neno likaenda kwa nabii, wakatazamana. Yohana kwa kuwa ni mwanadamu, nabii mwanadamu, akajisikia mdhaifu kabisa, akasema nakuomba wewe ndiye unibatize. Amen. Na kuomba wewe ni akaona yeye anambatizeje Mungu? Akasema haiwezekani. Ameshasahau alivyoshuhudia ya kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Ameinena katika upako, alafu hapa anakuja Mungu anaonana, anasahau kabisa hiyo ufunuo aliokuwa nao hapo hapo dakika chache tu anaanza kusema naomba wewe ndio unibatize. Amesha sahau kwamba Yeye ni nabii wa kizazi na anapaswa atende jambo fulani kwa mwanakondoo wa Mungu. Ndio Yesu akamwambia kubali hivi sasa. Amen. Kwamba inatupasa tutimize mimi na wewe. Mimi na wewe kuna kitu tunapaswa tutende. Tutimize haki yote. Unasemaje mimi nikubatize? Sasa utasikia nabii anavyosema. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo neno lilienda majini. Ujumbe wa majini. Hapo amesimama neno Mungu na nabii wake kwenye maji. Ndipo ujumbe unapoanzia. Nitakuonyesha kila ujumbe ulipokuja duniani ulianza majini. Kila nabii aliyetumwa alianza majini. Ujumbe wake ulianza majini. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Amina. Tutaenda kuona. Sasa nabii anasema, tazama neno limekwisha kuja kwa nabii katika wakati huu wa neema. Huu wakati wa neema, neno tena limekuja kwenye maji. Amen. Limekuja, tazama neno limekwisha kuja kwa nabii katika wakati huu wa neema majini. Akasema, aha, nilifikiri mngelipata. Aha, majini. Yeye nabii alisema hivyo, akadhani watu wataruka. Akaona baada sasa, nilifikiri mtaipata, kwamba tena limekuja kwenye maji. Na uona alichokuwa anamaanisha kwenye ujumbe wa kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe, aya ya 122. Na wengi wenu ninyi watu hapa asubuhi ya leo, mngali mnaishi hapa leo, alipotokea hapo chini mtoni katika mfano wa nguzo ya moto na kusimama pale na kunena, akasema, kama vile Yohana Mbatizaji alivyotumwa kama mtangulizi wa kuja kwa Kristo mara ya kwanza, vivyo hivyo ujumbe wako utatangulia kuja mara ya pili. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo neno tena limekuja kwenye maji, limekuja majini tena, nguzo ya moto ile ile. Bwana natujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwa hiyo neno limekuja tena. Kwa hiyo akasema nifikiri mtaipata. Aha, majini. Ufunuo wa kwanza wa neno ulikuwa majini. Sasa mwaona ambapo bibi harusi anapoanzia ujumbe wa nuru ya jioni majini. Lile neno, haleluya, neno la kweli lisilochanganyikana na kanuni za imani, bali lililokuja kwa nabii majini, kwa maji. Niko na ujumbe wa juu ya mbawa za hua mweupe kama theluji, nilikuwa na nukuu 109. Kwa hiyo neno limekuja tena kwenye maji, kwenye mto Ohio. Kwa mara ya kwanza ilikuja kwenye mto Yordan kwa Yohana Mbatizaji. Hiyo tunasema ilikuwa ni asubuhi mashariki, lakini magharibi jioni linakuja tena kwenye mto Ohio. Likaanzia pale na ikaja nyota tena, kulionekana kama hua, nuru ikatoka mbinguni kama hua, Roho wa Bwana akawa na umbo la hua, na sasa jioni anatokea kama nyota. Jina la Bwana barikiwe sana. Anatokea kama nyota. Amen. Alafu anatangaza kwa sauti ili kuwashuhudia watu, na watu wengine walizimia, na kila mtu alishangaa, na Mungu akawa anamshuhudia Branham wazi wazi. Kama Yohana alivyotangulia kuja kwa kwanza kwa Kristo, wewe ujumbe wako unatangulia kuja kwa pili. Acha watu wasimpokee Branham, lakini sisi tunamjua Branham ni nani. Hao ambao hawamtaki hajatumwa kwao. Sisi tuliotumiwa, ndo maana mioyo yetu inasema hiyo ni kweli. Mungu unabariki sana. Unapoteaje ndugu dada? Una wasiwasi gani? Mungu hawezi kukuonyesha haya mambo Na uyaone ni kweli afu upotee. Haipo hiyo. Mungu afanyagi biashara kubahatisha. Yeye akilenga neno kwa mtu, huyo mtu ni muhusika. Mahali ambako hawapokei neno huwa haendi. Anaendaga mahali wanapokea neno na anajua. Wakati nabii anahubiri Marekani, nabii aliomba maombi hayo, akasema, naomba Bwana kwamba hizi kanda utaziongoza mpaka ziangukie kwenye mikono ya wakusudiwa. Amen. Huenda hata wasijue kupambanua mkono wa kulia na wa kushoto, lakini ujumbe huu wataelewa. Naomba waelewe. Yeye alituombea kuelewa ujumbe na tumeelewa. Bwana tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Aya 110, juu ya mbawa za hua mweupe kama theluji. Tazama, ungewaza macho ya neno na macho ya nabii yakikutana majini. Jamani, hiyo anasema hiyo imezidi sana kwangu. Ndiye huyo nabii amesimama pale, ndiye huyo neno amesimama pale, wakitazamana uso kwa uso. Naye nabii akasema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, mbona waja kwangu? Bwana natujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Tuko pamoja kanisa la Mungu aliye hai. Naomba lisiwapite kabisa hii kitu, ni nzuri sana. Mungu nawabariki kwa wingi. Mwampenda? Hii ni tamu sana. Kwa hiyo nisingeivuta sana hiyo, lakini Mungu akinijalia siku nyingine nitaifafanua zaidi, lakini nataka tu nifupize kwa muda wetu ulio mdogo. Tuilete tu ujumbe wa majini, ujumbe wa kwenye maji na kadhalika. Bwana anatujalie sana. Mnampenda? Kwa message, ujumbe umekuja tena kwenye maji. Neno limemwendea Branham kwenye maji akibatiza mbatizo wa 17. Alafu neno likawa limekuja na likatamka kwa sauti ya kibinadamu. Hata watu wakawa, na nabii akasema kuna watu wako hapa leo wanaishi waliokuwepo. Kwa wakati wanahubiri hii, kuna watu walikuwa wamekaa hapo maskanini ambao walikuwepo siku ile kwenye mto Ohio. Akasema mpo mnaishi mpaka leo, ninyi mlikuwepo mposikia akisema hivi. Waliandika wakachapisha, na nabii akaweka na kwenye kumbukumbu. Katika mwaka wa mafuriko ndo yale mafaili yalipotea. Na Mungu hatujui kwa nini hakutaka yatunza, aliacha hivi ibaki ushuhuda wa Branham, na ili wakosoaji wapate sababu kwamba mbona tumechunguza, kuna watu walishafuatilia, mbona haipo, mbona hakuna kumbukumbu yoyote. Lakini Branham alikuwa na watu waliomo humo kanisani, anasema najua wengine hapa mnaishi mpaka leo, mlikuwepo siku ile ambapo alitamka namna hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwa tunaona ujumbe wa kwanza ulimwendea nabii majini, na tena jioni ujumbe umemjia nabii kwenye maji. Amen. Na ujumbe wa kwanza wa uumbaji ulianza majini. Jina la Bwana barikiwe sana. Roho wa Bwana alitembea juu ya vilindi vya maji na akaanza kunena akiwa juu ya maji, na akaanza kupanga dunia yake anaiumba katika maji. Haleluya! Maji juu ya maji, na akasema maji na maji yajitenge. Amen. Mengine yaende juu, mengine yaende chini. Ujumbe ulianzia kwenye maji. Hata posema iwe nuru, yalikuwa juu ya maji. Amen. Ujumbe wa kwenye maji, ujumbe wa mtoni. Jina la Bwana barikiwe sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Uumbaji ulianzia wapi? Ulianzia majini. Roho wa Mungu alitembea juu ya vilindi vya maji. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru juu ya maji. Jina la Bwana barikiwe sana. Maji na maji yajitenge, yakajitenga kwenda juu, mengine yakashuka chini, ili pawazi paonekane. Haleluya! Maana alikuwa amejaa dunia yote, pote pamejaa mpaka mbinguni. Kwa hiyo ikabidi ayatenganishe maji na maji, mengine akasukuma juu, mengine akashusha chini, na chini akawa yameshajaa hata ardhi haionekani. Ndipo akaja akasema maji na yajikusanye mahali pamoja, pakavu Paonekane. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Kwa hata dunia hii imeibuka kutoka majini. Ujumbe wa majini. Haleluya. Wakati huo hata mili yetu ilikuwa chini ya maji, tumetokea majini. Jina la Bwana barikiwe sana. Mimea yote imetokea majini, miti yote imetokea majini, hata viumbe vyote tunavyoviona, viumbe vilivyo hai vinavyotembea, vyote vimetokea majini. Maana maji yalikuwa yameshafunika, lakini Mungu akasema yajitenge maji, pakavu paonekane. Ndipo tukapata pakavu palipoonekana kutoka katika udongo. Ndio Mungu akaanza kuumba vitu mbalimbali, lakini ni vyote vimetoka vikiwa vilifunikwa na maji. Mungu nawabariki sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Ujumbe wa Nuhu ulianzia majini. Nuhu akasema Mungu ataiangamiza nchi hii kwa maji, na maji yale yale yaliyomwokoa Nuhu ndio maji yale yale yaliyoangamiza wengine. Ujumbe wa majini. Ujumbe wa Musa ulianzia majini. Walipita baharini wakabatizwa wakawa wa Musa kwenye maji. Ili uwe wa Musa ilibidi upite kwenye maji. Kama hujapita kwenye maji usingekuwa wa Musa. Kwa hiyo ili wawe wa Musa ilibidi wapite kwenye maji. Ujumbe wa majini. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Hata bustani ya Edeni ilinyeshewa maji kutoka mtoni. Maji ya mto. Haleluya. Ukitaka kuisoma iko Mwanzo 2:10. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Lakini kwa ni mto ambao mbele ndio ulisambaa vichwa vinne, na huo mto ndio ulioeneza maji kwenye bustani ya Edeni. Ujumbe wa majini. Haleluya. Elisha alianza ujumbe wake majini. Wakati amepokea upako wa Roho Mtakatifu, wakati amepokea kujazwa, haleluya, akararua mavazi yake, akavaa koti la Elia. Haleluya. Huyu Elisha, namaanisha Elisha. Elisha anaanza ujumbe kwa kuanza kufanyia kazi upako, anaanza na maji. Akachukua koti, maji na jitenge. Haleluya. Mungu, yuko wapi Mungu wa Elia? Maji akagawanyika, akaanza ujumbe majini. Jina la Bwana barikiwe sana. Ndipo akaendelea na jumbe zingine, lakini huduma ilianzia wapi? Majini. Mungu atujalie sana. Naamani alipata ujumbe wa uponyaji majini kwenye mto Yordani, kujichovya mara 7 kwenye mto. Amen. Yohana Mbatizaji alianza ujumbe wake majini kwenye mto, tumeona. Na Branham alianza ujumbe wake majini, mto Ohio. Mtume Petro alianza ujumbe wake majini, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu majini. Jina la Bwana barikiwe sana. Tutendeje ndugu zetu? Wakachoma mioyo yao. Sasa tutendeje ndugu zetu? Sasa tubuni. Ehe, tukishatubu mbatizwe wapi? Kwenye maji, katika jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Petro kwa Kornelio alihubiri ujumbe wa mtoni. Nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi, akawaamuru wabatizwe. Wapi? Kwenye maji. Ujumbe wa mtoni. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Paulo alipopita nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha wapendwa waliokuwa na furaha. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wasa hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akamwambia, basi mlibatizwaje? Wasa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Sasa huo ilikuwa kwa ajili ya toba. Basi akawaambia habari za ubatizo kwenye maji. Kwa wale wa Efeso ilibidi waanze majini ili wajazwe Roho Mtakatifu. Ujumbe wa mtoni, ujumbe wa kwenye maji. Amen. Mnampenda? Jina la Bwana barikiwe sana. Filipo alipomhubiri toashi wa Efeso, wa Ethiopia zamani, ujumbe wa mtoni, sikia kitabu cha Matendo 8:35. Filipo akafunua kinywa chake naye akaanza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, Wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji ni haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Kwa unaona alikuwa amemhubiri ujumbe wa majini. Alikuwa ameshamhubiri ujumbe wa kwenye maji. Ndio maana anafika kwenye maji ikabidi aulize, kwa sababu ameshaelewa mahubiri. Sasa maji ni haya, nini kinanizuia? Maana alikuwa ameshamwambia habari hizo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ujumbe wa majini. Mungu nawabariki sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo? Haleluya. Amen, amen. Mwaminio leo ukishahubiriwa, hatua ya kwanza ni kwenye ujumbe wa majini. Lazima tukupeleke majini ndipo uwe wa ujumbe wa saa. Haijalishi ulikuwa umebatizwa kwa madhehebu mara 10 mara 20, ili uwe wa ujumbe lazima ubatizwe sawasawa na ujumbe wa saa kwenye maji. Hatukisema nilishajazwa, tutasema rudia. Hatukisema nilikuwa huko Pentekoste nimetenda na ishara na maajabu na mimi ni mhubiri nimefanya na miujiza, tutasema rudia, batizwa ili uwe wa ujumbe. Vua kabisa dini zako za kale, vua kabisa utamaduni uliokuwa nao wa dini hizo. Haleluya. Hizo dini za ukengeufu zivue kabisa. Anza na moja. Anza na moja, uamini ujumbe wa Branham ulioanza mtoni, na wewe uanze mtoni kwa ujumbe wa saa. Bwana nawabariki sana. Mnampenda? Kuna wengine hata wanasema hata kule nibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kuna watu lakini si kwa ufunuo huu. Ulibatizwa sio kwa ufunuo huu. Kwa ili uingie kwenye ufunuo huu, batizwa kwa ufunuo huu. Maana Mungu ndiye amerejesha ubatizo wa kweli kwa njia ya Branham. Mwingine yeyote kama atalifanya alikisia tu, lakini ambaye neno limemjia, ambaye Mungu amekuja majini akamshuhudia, ni Branham. Ndiye Mungu haleluya, ndiye Mungu amemtuma ubatizo. Kwa kama amebatizwa hata ni kwa jina la Yesu kwa maji mengi, lakini nje ya ujumbe wa Branham, rudia ubatizo. Lazima urudie ili neno likuadibishe, usimame sawasawa na ujumbe. Usije ukawa na kiburi kwamba hata mimi nilipata ufunuo. Kuna mtu mwenye ufunuo huyu mmoja. Wewe hata kama ulipata, Mungu hangekufunulia wewe alafu amfunulie na Branham. Mungu angekuwa na manabii wangapi? Wawili. Ana nabii huyu mmoja. Kwa hiyo hata huo ufunuo wako ile tuone wa kweli, lazima urudi kwa Branham. Alafu lazima utende vile Branham amesema. Na ulibatizwa kwa jina la Yesu pengine hivyo hivyo, lakini bado hukujua Yesu ni Mungu. Kwa hiyo hukujua ujumbe, hukujua ukweli. Kwa hiyo ili kuonyesha umejua ukweli na Yesu ndiye Mungu na aliyeleta Yesu ni Mungu, ni Branham peke yake. Wengi wameelewa vizazi hivyo vya nyuma yote katika matengenezo, Mungu nafsi tatu. Branham ndio Mungu akaja akamwambia Mungu sio nafsi tatu, Mungu nafsi moja. Hiyo nafsi tatu ni Ukatoliki. Hiyo ni tafsiri za adui. Mungu hana nafsi tatu. Hizo ni tafsiri za Nimrodi mwana wa Kushi, aliabudu miungu, lakini Jafeti na Shem waliabudu Mungu. Kwa hiyo ni imani hiyo ya miungu ilianza kale na kale na kale, na baadaye Nimrodi amekufa, wakamuinua mke wake na mtoto, wakasema Nimrodi amezaliwa tena. Kwa hiyo wakatengeneza sanamu ya mama na mtoto. Na hiyo dini tumeiona leo. Ni dini gani inayoabudu mama na mtoto? Mnafahamu ni dini gani inaabudu mama na mtoto? Ilianza kwa Nimrodi huko Babeli, imesafiri mpaka kwa nani? Mpaka kwa Nebukadneza, imesafiri mpaka Rumi. Miungu mitatu. Miungu mitatu ya nafsi tatu. Sisi hatuabudu hiyo miungu. Tunaabudu Mungu wa manabii na mitume, Mungu wa Israeli, Mungu wa Wayahudi ni Mungu huyu. Msiwe na miungu mingine. Mimi ni Bwana Mungu wenu mmoja.
Nasi ni waabudu wa Mungu huyu mmoja, na lazima tubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo kuonyesha tunaamini Mungu mmoja. Kwa hiyo usiwe na cha kujivuna kwamba unajua hata mimi nionyeshwa kabla Branham. Nakwambia hapana. Kama Mungu angekuonyesha lazima angekuonyesha kwa Branham. Kama amekutokea ni kweli atakwambia habari za Branham, lakini hata kupa ufunuo wewe peke yako na unajua kuliko Branham haipo. Lazima akulengeshe kwa Branham ndiko ujue Mungu ni nani. Amen. Kwa lazima ubatizwe kwenye ubatizo ambao Branham amefundisha. Amen. Ndio lango la kuingilia. Lango la kuingilia leo mbinguni majini kwa ujumbe wa Branham. Ubatizo sawa sana ujumbe wa saa. Nashukuru kuna ndugu mmoja yuko utukufuni sasa, lakini alikuwa ni mtu ambaye hapo nyuma alikuwa alishasikia tu ujumbe, hajafanya maamuzi. Lakini siku moja wakati anaugua na anaona hali yake haiko sawa, akaniita. Akasema, alikuwa shemeji yangu, alikuwa mume wa dada yangu. Akasema, mchungaji, namwamini Mungu wa Nabii Branham. Yaani nilishangaa hiki kitu. Nataka nimwamini Yesu Kristo kwa ujumbe wa Branham. Nikafanya haraka nikaenda kuita mashemasi, nikasema twendeni. Ndugu, unasemaje? Asa namkiri Mungu wa Branham. Na ukipona utabatizwa. Asa niko tayari. Tukamwombea maombi hayo, kumbe ndio ya mwisho. Na kesho yake akawa ameshaondoka. Unaona, lazima ukiri ujumbe wa Branham. Leo Mungu anapookolea watu ni kwenye ujumbe wa Branham. Leo Mungu anapobarikia watu ni kwenye ujumbe wa Branham. Mahali jicho la Mungu linaangalia ni ujumbe wa Branham. Mahali malaika wakishuka duniani kuja wanatafuta ujumbe wa Branham. Roho Mtakatifu akishuka anatafuta wa Branham. Na wa Branham pekee ndio wanaojazwa roho wa kweli. Unaweza kujazwa roho lakini akawa sio roho wa kweli. Roho wa kweli aliahidiwa Malaki 4 na ndiye amehubiri ujumbe wa saa. Kwa ili, haleluya, ili uthibitike wewe ni mwaminio wa kweli, lazima uamini ujumbe wa Branham na wewe uwe wa Branham. Mungu amewagawa wale wajumbe watu. Kila mjumbe ana fungu lake. Sasa wewe uwa fungu lipi? Wewe uwa fungu la nani? Yesu anawajua wajumbe 7. Na wajumbe 7 wana mafungu yao. Kwa atakuwa anaita tu mjumbe wa kwanza na fungu lake linakuja. Mjumbe wa pili na fungu lake linakuja. Mjumbe wa tatu na fungu lake. Sasa wewe unayesema mimi ni wa Yesu tu, tutakwambia hapana. Yesu huwezi kusema, lazima wewe wa na Yesu ana watu aliowatuma duniani. Na yeye anawatambua hao tu peke yao. Kwa mataifa Yesu ametuma watu 7. Nyota 7, macho 7. Amen. Nje ya hapo Mungu hakujui. Kwa wewe uko fungu gani? Waona madhehebu yalivyomkosa Mungu. Waona jinsi walivyo mbali na ukweli. Na hawa wajumbe wako kwenye mkono wa kuume. Na mkono wa kuume manake ni wenye mamlaka. Haimaanishi kuna mkono kama mkono alafu manake wao ndio wenye mamlaka. Kila saa ikija huyo mjumbe ndio mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Ndio maana ya mkono wa kuume. Branham yuko mkono wa kuume. Kizazi hiki aliye mkono wa kuume ni William Marrion Branham. Sasa na nikwambie, mkono wa kuume, nabii anasema mkono wa kuume maana yake ndiye mwenye mamlaka kuu, ndiye mtendaji mkuu. Hujamuona muhusika mpaka kupitia kwa huyu aliye mkono wa kuume. Yusufu akafanyika mkono wa kuume wa Farao. Hungemuona Farao mpaka umepitia kwa Yusufu. Usingekula mpaka umepitia kwa Yusufu. Usingepata chochote Misri mpaka umepitia kwa Yusufu. Na leo aliye mkono wa kuume kwa Mungu leo ni William Marrion Branham. Unasikiaga Yesu mkono wa kuume. Sasa nakwambia huyo Yesu mkono wa Leo ndio ujumbe wa Branham. Kila kizazi Yesu amekuja akawa mjumbe. Yesu amekuja akawa mjumbe. Na alipokuwa yuko duniani anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Naye Yesu akajigawa kwa watu saba. Kila anayekuja mamlaka anayo mbinguni na duniani. Ujumbe huu una mamlaka mbinguni na duniani. Mungu nawabariki sana. Lazima ujue message tulionayo ndio pekee yenye mamlaka mbinguni na duniani. Message tulionayo ndio itakuponya magonjwa. Message tulionayo ndio itakupa wokovu, ndio inakupa baraka. Message tulionayo ndio pekee ambao mbingu zinaheshimu na kila kitu kinaheshimu na mapepo yanaheshimu. Ni ujumbe wa saa. Shetani hawezi kufurukuta ukiwa ndani ya ujumbe. Wewe simamia message tu, usianze kuwazawaza chochote. Message ndio pekee imethibitika, ndio Mungu anaiheshimu na kila kitu kinaheshimu ujumbe wa saa. Ukiwa ndani ya ujumbe wa saa uko salama. Leo ndio safina yetu. Ingia ndani ya ujumbe, uko salama. Upende ujumbe, ingia na miguu yako miwili na kila kitu ingiza humu. Nena tu ujumbe, ishi tu ujumbe, mbingu zitakuheshimu. Hakuna kitu kitakudhuru maadamu uko ndani ya ujumbe. Hivyo ndivyo mimi ninavyoamini. Ujumbe wa saa ni Yesu Kristo. Ujumbe wa saa ni Roho Mtakatifu. Ujumbe wa saa ni neno. Ujumbe wa saa ni nabii. Ujumbe wa saa, haleluya. Ujumbe wa saa ni Mungu halisi ndani ya mwili wa mwanadamu. Ujumbe wa saa tunaoamini huu. Ukiamini Mungu kipindi cha Nuhu ni ushuhuda. Unashuhudia iliyopita na unanena habari za wengine wa kipindi cha Nuhu. Inabidi unene ujumbe wako wa saa yako, wa wakati wako. Wewe ndio mwenye ujumbe wa saa hii. Amen. Na ujumbe huu ndio Yesu Kristo na ndiye tunayemwamini. Kwa tunabatizwa kwa ujumbe wa saa, kwa jina la Yesu aliyehubiriwa kizazi hiki. Sio Yesu aliyehubiriwa kizazi cha kina Musa. Yesu aliyehubiriwa kizazi hiki. Manake neno la ahadi la saa hii lililotiwa mafuta ndio Yesu Kristo. Tuko pamoja. Ni yeye yule jana leo hata milele. Kwa Musa alikuwa huyo, lakini vile alivyojifunua kwa Musa sivyo anavyojifunua kwako leo. Ndio maana nabii akasema leo hatumsubiri Yesu kwenye hori. Hiyo ilikuwa ni ahadi kwa wakati huo. Leo hatumwabudu Yesu aliyeko horini. Tunamwabudu Yesu aliyeko ndani yako, ndani yangu, ndani yako. Tunamwabudu Mungu aliyeko ndani ya watu. Na ameanza kwa Branham kisha anagawanyika ndani ya bibi harusi. Mungu nawabariki sana. Amen. Acha madhehebu yafanye anachofanya. Sisi tunajua tunayemwabudu ni nani. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Ujumbe wa Elieza kwa Rebeka ulianzia mtoni. Akasema, tazama nimesimama kwenye kisima cha watu, ambapo wanawake wanatoka mjini kuja kuteka maji. Hapa ndipo nimepiga magoti na kupigisha ngamia magoti. Akamimina ujumbe wake kwa njia ya maombi toka mtoni. Ujumbe ukasambaa toka mtoni, ukapanda ile milima toka mtoni mpaka mji wa Mesopotamia, ukajaa ukungu wa maombi ya mtu wa Mungu ambaye maombi yake yametanguliwa na malaika wa Bwana. Sawa sawa na maombi ya mtumishi wa Mungu Ibrahim. Alimwambia malaika wa Bwana atakutangulia. Na leo ujumbe wa Bwana, malaika wa Bwana ametangulia. Unaposoma jumbe hizi, malaika wa Bwana ametangulia. Unaposikiza kanda, malaika wa Bwana ametangulia. Lazima kitu fulani kitendeke. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Maneno yale yakaenea mji wote wa Mesopotamia. Unatafuta mtu wa tabia hiyo. Na ujumbe huu unatafuta tabia za watu wenye tabia za ujumbe. Wala si kwamba ndo leo tunafanyika ujumbe. Sisi ni ujumbe tangu zamani, lakini tulifunikwa na vifusi vya dhambi za dunia hii. Ndio ujumbe unaita tabia yake. Na wa aina za ujumbe ndio wanaosikia peke.
Ndio maana unaona ikinena unasema hiyo ni kweli. Sisi ni wa ujumbe. Acha wengine wakatae kwa sababu wao si wa hicho. Hata kuwaelezea hawaelewi kwa sababu sio kitu chao. Lakini bibi harusi yeye ni sehemu ya hiyo. Ikinena inasema hiyo ni mimi. Kwa ile message ilienea mpaka ikampata Rebeka ambaye ni aina ya Isaka. Damu moja na ni ndugu. Amen. Ni ndugu na dada. Na Yesu anamtafuta dada. Yesu ni ndugu anamtafuta dada. Isaka alikuwa ndugu akawa anamtafuta dada. Anatafuta sehemu yake. Na Adam alikuwa ndugu, dada alikuwa ni Hawa. Jina la Bwana barikiwe sana. Na leo inabidi umuoe dada yako. Usioe mtu mwingine. Oa dada yako wa damu. Si dada yako wa damu ya mwili, dada yako wa damu ya Kalvari, damu ya ujumbe wa saa. Ibrahimu alioa dada yake wa damu, kipindi hicho ilikuwa aoe dada wa damu, na yote ina maana kuonyesha yabidi uoe dada wa damu. Kama mke wako hajaamini, muombee aamini. Umwambie Mungu, nitimizie neno, mke wangu awe dada, maana posa ni oe aliye dada. Jina la Bwana barikiwe sana. Kama una mume haamini, mwambie Mungu, niokolee huyu awe ndugu. Una mtu ambaye bado hajawa ndugu, muombee mpaka awe ndugu. Na hiyo ofa Mungu amekupa, ukimwombea Mungu atakupatia. We muombee, Mungu atamuokoa. Rebeka alimwombea mume wake Zakayo akaokolewa. Na ukimwombea mume wako ataokolewa. Muombee mke wako ataokolewa. Haijalishi ni mgumu vipi. Wafanye familia yako wawe wa ujumbe wa saa. Na wewe Mungu aliyekuita ukaona ujumbe, una uwezo huo. Na Mungu amesema una uwezo wa kuwadai watu wako, na Mungu akakupatia. Na Mungu ameweka kiapo kwenye ujumbe wa kufanya wana wenye mamlaka, akasema kama una familia yako, amen, ukaidai kwa Mungu kwa moyo wako wote, kwa imani ile ile iliyokuokoa, ukawadai, sasa Mungu atawaleta kwa vyovyote. Hata ikibidi kama ni wagumu, atawalaza chalichali hospitali, huku wanakufa lakini wanakiri ujumbe wa saa. Watakufa wakiwa waaminio. Si mzazi wa Branham amekufa akiwa mwaminio? Si nabii aliwadai? Hata iweje, walikuwa wanakiri ujumbe, hata wanapokata roho wanakiri ujumbe. Wewe wadai tu. Kwenye ujumbe wa siku ya mama, nabii anasema utashangaa siku ile una ndugu mbinguni ambao hukuwa na kumbukumbu duniani kwamba waliamini ujumbe. Afu walikuwa wagumu kuwashuhudia hata haielekei. Anasema utakapoenda ng'ambo ile unawakuta. Alafu utaanza kusema mlifikaje? Anasema tuliamini ujumbe ulioamini. Mbona mlikuwaga mnakataa? Ilifika anaanza kuelezea. Ilikuwa tumeanguka na gari, tumepata ajali, nikawa nimeshakufa. Nikaenda upande wa pili, nikashindwa kupokelewa. Nikaambiwa rudi. Nilivyorudi kumbe nafufuka. Nikamkuta mtu fulani ameshika ujumbe. Nikasema ujumbe huu ndugu yangu ananishuhudiaga, niombee nipone. Akaniombea, nikaamini huo ujumbe. Na baadaye nikawa nimeshaondoka. Ndio niko hapa. Nilishangaa nimekuja hapa. Wataokolewa kwa vyovyote. Wakati ujumbe ulipomwendea Rahabu, aliambiwa ita jamaa yako yote. Jamaa yako yote ingie hapa kwenye nyumba hii. Ila atakayekuwa nje ya nyumba hii hatuhusiki. Kwa hiyo waite ndugu zako ndani ya nyumba ya ujumbe wa saa. Waingize kwenye imani yako. We wadai tu wadai. Kama haielekei kuwa, wewe endelea kuwadai. Endelea tu kuwadai. Siku moja ataingia mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Wataingia wote. Mimi baba nilimdai akaingia. Mama nikamdai akaingia. Ndugu zangu nikawadai wakaingia. Na naendelea kuwadai mpaka waingie wote. Nabii anasema ng'ambo ile mama atatamani kuiona familia yake yote. Asa ng'ambo ile tutakaa kifamilia. Cha ajabu hivyo. Anasema mama atahakikisha watoto wake wote wapo.
Fulani, jaribu kumtafuta, anasema yule pale. Kama umepata neema kuingia kwenye kitu hiki, neema hiyo inafuata mkondo. Hata ukoo wa damu ya kawaida ndio hiyo inafuatilia, maana wanahusiana na wewe. Na kila wakati malaika wa rehema aliposhuka kumwokoa mtu fulani, aliuliza ndugu zako, ndugu zako wako wapi? Inaanza na ndugu. Ndugu zako wako wapi? Hata kwa Rutu ilifika, malaika alifika akasema, ndugu zako hapa. Asa hapa mimi ni mgeni, sina ndugu yeyote. Ikahama ikasema na wakwe. Wakwe. Asa vijana wamechumbia watoto, wanasema nayo inafuata hata wakwe. Ikafuata hata wakwe. Kwenda kuambia wakakataa. Wenyewe ndio waliotema hiyo neema. Wakaikataa hiyo neema, ikapiga mstari mwekundu. Lakini wangekubali ilikuwa wanaokolewa kupitia tu kuchumbia wale watoto. Na huyu Rutu hata hakuwa muamini kamili. Amen. Hata hakuwa muamini kamili, alikuwa muamini nusu. Sorry, nashukuru ndugu. Unaona, alikuwa muamini nusu. Sasa fikiria kama wewe ni muamini kamili, muhusika kama Ibrahimu, kwamba Mungu amekupa kuwadai ndugu zako, utakosaje kuokolewa? Ibrahimu alimdai Rutu aliyekuwa amechukuliwa na adui. Akasema Rutu ni sehemu yangu. Akaunda jeshi la watu wachache tu, akamwendea. Alifaulu hakufaulu? Alimrudisha. Na sisi tuwafuatilie hao ndugu, tutawarudisha. Bwana anatubariki sana. Sitaki kupoteza ujumbe wangu hapa. Amen. Amen. Nashukuru. Okay, tuje ujumbe wa majini. Amen. Amen, amen. Kwa hiyo amen. Elisha ujumbe wake alianza mtoni Yordani. Joshua alianza ujumbe wake mtoni Yordani kuingia Jeriko. Amen. Yohana Mbatizaji ujumbe wake ulianza mtoni. Branham ujumbe wake umeanza mtoni na kadhalika. Ameni na ameni. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Haleluya. Elieza hapa anamwita Rebeka au anamwita binti ambaye anafanana na Isaka. Anaomba maombi yale ya imani. Yule binti nitakayesema nipe maji ninywe na hanijui. Kwa lugha nyingine ni mkarimu kwa wageni. Sawa sawa na Isaka alivyo. Alikuwa anataja tabia za Isaka. Isaka ni mkarimu, apate mtu wa aina yake. Lazima uwe mtu wa aina yako, wa tabia yako. Na sisi tunajua sisi ni wa tabia za ujumbe. Kwa hiyo oa mtu wa tabia ya ujumbe. Alipomimina ile maombi akasaka kwenye mji wa Mesopotamia, yakampata huyo binti anayefanana na Isaka. Huyo hapa anashuka. Bado hata hajamaliza maombi. Imeshamleta kule. Bado hajamaliza hata maombi. Anakuja anafumbua macho, anakuta huyo binti anashuka. Akasubiri achote maji. Na akachota maji, akaanza kupanda vipandio vya mtoni, kupanda huko juu. Akamkimbilia, sasa binti, samahani, naomba unipe maji ninywe. Akasema unywe bwana wangu. Akatua mtungi, akamnywesha. Wakati anakunywa anasema, na ukisha kunywa nitatekea na ngamia zako pia. Akatimiza maombi ambayo yule mtumishi wa Mungu alikuwa amesema. Sasa nitamwambia tu anipe maji. Kama yeye ataongeza kitu ambacho sijamwagiza, afanye zaidi ya agizo, huyo ndiye awe mke wa Isaka. Tunapaswa kufanya zaidi ya agizo. Kama Mungu ametuagiza jambo fulani kumwonyesha tunampenda, tufanye na zaidi. Kwa utamaduni wetu wa Wanyika wa Makuzani, muulize Mnyika yote hapa atakwambia. Sisi kule Makuzani huwa hatutegi wageni, kwamba labda mgeni akija ni mwendee. Akitokea muda wote ule atakula. Atakula kwa vyovyote. Na hata tukilima mahindi huwa hatujipangii tu kwamba mahindi haya yanatosha mimi na familia. Huwa ni ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo unakuta Mnyika huyu amevunja mahindi ameweka kwenye msege, anarudi kutoka mashambani, anarudi njiani anakutana na watu mbalimbali. Labda akiombwa muhindi mmoja lazima ampe mawili au matatu. Hatumpagi mtu vile ameomba, huwa tunampa zaidi ya agizo. Sasa naomba kitu fulani, lazima mwekee na nyongeza zaidi ya ile aliyoomba. Na Mungu ndivyo anatufanyia. Mungu alimfanyia hivyo hata Sulemani. Sulemani aliomba hekima.
Mungu anasema sasa sikupi tu hekima, na kuongezea na hela, na kuongezea na utajiri. Na hivi ndivyo Mungu alivyomkarimu. Na ametuagiza sadaka na fungu la kumi. Sio kwamba tu ndio hivyo. Hivyo ni sheria yeye aliyoagiza. Lakini tunapaswa tufanye zaidi ya agizo. Tufanye na ziada. Na Bwana anasema mhubiri ameagizwa kuhubiri. Sasa akihubiri hajafanya la ziada. Ni kawaida tu. Ni kawaida, iko kwenye ujumbe. Sasa akihubiri wala hakuna ziada yote. Yaani hakuna hata ambacho Mungu atashangaa. Bado hajajitolea bado. Kuhubiri huo ni wajibu wake. Afanye zaidi ya agizo. Atoke, ameitwa usiku wa manane akaombee mgonjwa. Ni zaidi ya agizo. Kwa maana iko nje ya mimbara, iko nje ya kuhubiri. Aenda shughulikie mtu ndoa mpaka saa 7 za usiku. Wakati mwingine hata hajara anatenda zaidi ya agizo. Hivyo ndivyo Mungu ametuambia. Na Mkristo binafsi hivyo hivyo, mfanyie Mungu jambo la ziada zaidi, kumwonyesha unampenda. Bwana nawabariki kwa wingi. Oh, haleluya. Ujumbe wangu wa mtoni. Ujumbe wa mtoni. Elieza alikutana na Rebeka kwenye kisima majini. Yakobo alikutana na Raheli kwenye kisima majini. Musa alikutana na Zipora kwenye maji kisimani. Yesu alikutana na yule mwanamke kahaba kisimani kwenye maji. Amina. Mwampenda Bwana Yesu Kristo? Wote kwenye maji, wote kwenye maji inamaanisha kitu fulani. Kwa nini wapate huyu na mwanamke ni kanisa? Kwa nini kwenye maji? Elieza kwenye maji, Yakobo kwenye maji, Musa kwenye maji, Yesu kwenye maji. Akakaa kisimani, kaona wanafunzi watamuelewa vibaya. Yesu akiwa ni mwanaume, alafu anaongea na kahaba mwanamke, alafu ataongea mambo ya mahusiano. Akaona watanielewa vibaya, nitawakwaza wanafunzi wangu bado hawajakomaa. Asa nendeni sokoni mkanunue vyakula, ili abaki yeye pekee, ili awe huru kuongea. Kwa hiyo Yesu anapotaka ongee na kanisa anafukuzaga kila kitu. Anapotaka ongee na wewe anaondoa kila kitu, anakutaka wewe peke yako. Ndio maana ujumbe ni wa mtu binafsi. Amua wewe peke yako na yeye. Ndio maana huwa hataki vingine vikuchanganye. Wakati mwanaume anatongoza msichana huwa anamwita, hawezi kumtongoza mbele za wasichana wengine, watamshawishi. Ya vile atafute njia na mazingira wakae peke yao. Na hii message inataka ukae peke yako wewe na yeye. Alafu ujumbe unaanza kukuzungumzia wewe peke yako mpaka mnakubaliana. Ukitoka pale unajisikia vizuri, na wenyewe wao ukitoka unajisikia vizuri. Mungu atujalie sana. Amen. Pande zote mbili. Nikwambie, Mungu mwenyewe akikutana sisi wanajisikia vizuri, na wewe ukikutana naye unajisikia vizuri. Tena yeye ndio vizuri sana. Za kwanza yeye ndiye ana haja. Mwanaume anapotongoza mwanamke yeye huwa ana haja sana. Na mwanamke kama anagoma goma, hata kama ana haja anajionyesha kama kugoma goma. Hivi ndivyo tunavyojaribu kugoma goma huku tunataka. Maisha yetu kidogo ya kumtumikia kama yanasuasua, hiyo ni tabia ya mwanamke. Hata kama anataka kama vile hatakitaki, sio tu wanadamu, hata maumbile, hata wanyama. Wa kiume ndio wanaonyesha kutaka, wa kike anaonyesha kukataa. Lakini kukataa kule kwa aibu, asishobokee, asionekane kama vile Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Unaona jogoo anafukuza mama kuku nini? Jimba anafukuza nini? Kuku. Mtetea. Mtetea anakimbia kama jiokoe, kumbe ni uongo. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Sasa na Bwana anapotufukuzia kututafuta kama vile tunamkimbia kimbia, tunamkwepa kwepa, lakini hata hivyo tunataka wokovu. Hata hivyo tunataka, tunamtaka. Yeye ndiye dume pekee lenye mapenzi ya kweli. Jina la Bwana barikiwe sana. Maumbile yote ni mfano wa mambo ya kiroho. Nampenda. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Hivyo najua safari yako ya mwisho itakuwa mtoni. Ndio namaliza ujumbe. Maisha hapa duniani, ili uende ng'ambo ya pili, itabidi uvuke mto.
Safari yako ya mwisho hapa itafikia mtoni. Na pale mtoni itabidi umpate mwenyeji wako. Vipi kama huna mwenyeji? Kuna mto wa kuvuka. Na basi mto ni mauti. Sehemu nyingine mto ni uzima. Kwa hiyo zote mbili zinatumika. Kwa hiyo unapoondoka sasa duniani, ule mto wa kuvuka toka wakati kuingia upande mwingine wa milele, kuna mto wa kuvuka. Na Bwana anasema sihitaji kuvuka peke yangu, nataka nimkute mwenyeji wangu yuko pale. Na nabii anasema huwa ni mto kabisa. Wakati uko dakika za mwisho zile, uko ICU, wapendwa wanaingia moja moja kwa ruhusa ya nesi wa zamu, tena kwa tahadhari, na chumba kimiko kimya, kimebaridishwa na nini na baridi ya nini ile nini ile mashine air conditioner imeshabaridisha, kiko shwari kimya, uko dakika za mwisho. Nawe familia yaweza kuwa imezunguka inakutazama na huwezi kuwajibu, na muda huo huoni upande huu. Macho hata yaweza kufumbuka hivi lakini huwaoni. Umeshaenda upande ule. Magurudumu yako ya wakati haya ya maumbile yanasimama. Ubongo unaacha kufanya kazi, macho hayawezi kuona tena, uko upande mwingine. Amen. Ndipo hapo ambapo unahitaji kuvuka. Wakati unaondoka, nabii ametusimulia. Ni nabii pekee aweze kuelezea vizuri, na nabii huyu wa mwisho. Hata anakuelezea kifo kinavyotokeaga. Huku alikuwa hajafa aenda ona alafu hajarudi aseme. Lakini yeye Mungu amemfunulia. Anasema inatokeaga kivuli. Unaona kivuli. Kivuli kinabadilika kwa kivuli cha kivuli, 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 kivuli. Tone la maji. Tone la maji inageuka kuwa mto. Baada ya mto, bahari. Kumbe uko utukufuni. Utukufuni wao unaonekana kama bahari. Kumbe ulishavuka. Huku nyuma wanakuweka mikono vizuri, wanakuweka miguu vizuri, wanakuweka sawa sawa. Huku nyuma kumbe ulishaondoka ng'ambo ile. Lakini ilitokea kivuli cha kivuli, kivuli cha kivuli, tone la maji, mto. Alafu pale mtoni ndio unapokelewa. Alafu nashangaa bahari. Na wala sio bahari ya maji, ni utukufuni. Na umeshavuka ng'ambo nyingine. Unahitaji kukutana na mtu pale mtoni. Na sasa unaweza kunipa ujumbe? Ndio. Aliapa kwa nafsi yake. Nikupe ujumbe wa mwisho wa kuvuka hapo mtoni. 263. Aliapa kwa nafsi yake. Siku moja yatakwisha. Nitahubiri mara yangu ya mwisho na kuifunga hiyo Biblia ya kale kwa mara ya mwisho. Hiyo ni kweli ama mojawapo. Hiyo ni kweli. Nitaimba wimbo wangu wa mwisho. Nitahubiri mahubiri yangu ya mwisho. Nitamwombea mgonjwa wa mwisho. Nitafanya kila kitu wakati mmoja. Nitamalizia. Na sitakuwa mtu anayepatikana na mauti tena. Magurudumu ya maisha ya kibinadamu yanayozunguka hapa katika mwili wangu yakifanya mikono yangu ifikie na macho yangu kutazama na midomo yangu kunena na kadhalika. Kila gurudumu mle ndani likiviringika litasimama kimya hivyo tu. Lakini ndugu, hicho kitu kidogo humo ndani, hiyo nafsi kinaenda mahali pengine, basi kitapanda juu kidogo, basi nitakuwa na mwili unaoningojea huko juu, Theofania, ambao hautaumbwa kwa mikono, haukuumbwa samani, ambao haukuumbwa kwa mikono, bali umeumbwa kwa namna ya Mungu. Na kwa hivyo huko mtoni nitasimama. Unaona? Na kwa hivyo huko mtoni nitasimama. Ongoza miguu yangu, ushike mkono wangu, Bwana wa thamani, ushike mkono wangu, uniongoze. Hiyo ni kweli. Wakati njia inazidi kuchosha, Bwana wa thamani, kaa karibu. Huyo ndiye ninayetaka asimame karibu nami. Sijali kama hakuna daktari, hakuna mtu mwingine, Bwana simama karibu nami.
Ndipo haya maisha yanapokaribia kwisha, pumzi yangu inapita upesi, mapigo yangu yanapanda mkononi mwangu, mke wangu na watoto wamesimama karibu na kitanda wakikunja mikono yangu, nao marafiki zangu wanaangalia wakisema, lo, ndugu Branham, mtoni nitasimama, ongoza miguu yangu, ushike mkono wangu. Bwana wa thamani, ushike mkono wangu, uniongoze. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Amen. Waebrania mlango wa 6 sehemu ya 3. Atakuwa akiningojea, haitanibidi kuvuka Yordani peke yangu. Mara nyingine ninaachwa na mchovu. Inaonekana kana kwamba marafiki wangu wote wameondoka. Je, ulipata kufikia mahali hapo? Bali kuna wazo moja linalonichangamsha. Hiyo ahadi ilikuwa ni nini? Inaufurahisha moyo wangu. Haitanibidi kuvuka Yordani peke yangu. Siku moja tutakuwa mtoni wakati wa kumalizika kwa wakati. Wakati mawazo ya mwisho ya huzuni yamepita, kutakuweko na mtu fulani akingojea, ambaye atatuonyesha njia. Haitanibidi kuvuka Yordani peke yangu. Kutakuweko na mmoja, mtu fulani akingoja, ambaye atanionyesha njia. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Ni wimbo, nabii alikuwa na wimba huo wimbo. Simameni tumshukuru Bwana. Ujumbe wa mtoni. Tumeanza na ujumbe wa mtoni kwa kubatizwa. Siku moja tutamalizia na ujumbe wa mtoni kwa kuondoka hapa duniani. Mko tayari? Uko tayari? Wakati mwingine nguvu ya Mungu ikikushika unatamani kama ingebidi umwambie Mungu acha niondoke. Naona ni wakati uwepo wake umeshuka. Unatamani kama ungeachana tabu za dunia hii uondoke. Mara nyingi kwenye uwepo wake hiyo hali hutokea. Ukiona bado unang'ang'ania duniani bado hujakutana. Ukikutana naye kuna kitu kinakwambia afadhali ungeondoka. Mtazame hata Simoni, yule Simeoni baba wa miaka 80 na aliambiwa na Roho wa Bwana kwamba hutaonja mauti mpaka muone Kristo wa Bwana. Siku amemshika Kristo mkononi. Sasa macho yangu yameuona wokovu wako. Amen. Sasa mruhusu mtumishi wako aondoke kwa amani. Sasa nimeshakutana na message. Nimejazwa na Roho Mtakatifu. Waweza kumwambia Mungu sasa ruhusu basi niondoke. Maana nimemaliza. Maana kusudi lako nijazwe na Roho wa Mungu. Na kama nikishajazwa kazi imekwisha. Inamisha kichwa chako na moyo wako. Mwambie Mungu, nashukuru kuniingiza kwenye mto na nikawa wa Branham. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ujumbe mzuri uliotupatia. Ni ujumbe wa mtoni. Hata mhubiri, hata mwimbaji mmoja shairi akaimba ati tonane mtoni. Baba, jalia tukutane mtoni. Siku moja tutakutana ng'ambo hiyo. Tutakapovuka huo mto ng'ambo ya pili, tutakutana na Branham, tutakutana na wapendwa, tutakutana na wadada waliolala katika Bwana na wandugu ambao tunawajua tulikaa nao kwenye viti hapa. Tutakutana nao sio muda mrefu. Baba, ukikawia ataondoka moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Oh Mungu, jalia tuwe na moyo mkuu wa ujasiri kukabili Yordani. Haitanibidi kuikabili Yordani peke yangu. Nitakuta yupo mwenyeji wangu. Sitakuwa peke yangu hapo ICU, atakuwa amekaa kando. Wenda wote wakaniacha, lakini wewe hutaniacha. Nimesimama hapa kwenye mimbara hii kukutetea wewe Yesu. Naamini siku hiyo utanitetea. Utakaa kando yangu wakati mwili ukiachana na roho yangu. Utakuwa uko hapo hukunitetea. Utanishika mkono na kunionyesha na kunyosha njia, na utaniongoza utukufuni. Bwana Yesu, mjalie kila dada, kila ndugu waamini kwamba ujumbe walioamini utawafikisha hatimaye. Baba, hatujafuata hadithi zilizotungwa kwa uelevu. Hatujamfuata msomi fulani mwenye bongo za kidunia aliyejaribu kutushawishi kwa akili zake, bali tumemfuata nabii wa kweli aliyetumwa na kutoka mbinguni na vipawa vya kimbinguni na vitambulisho vya kimbinguni.
Tumemfuata mtu wa kweli. Naye nabii ametuambia inategemea huyo unayemfuata ni nani. Tunajua tunayemfuata ni nani. Tumemwamini ametumwa kutoka mbinguni na wala hatutapotea. Na tayari tumeshathibitishiwa kwamba huyu mtu ni wa Mungu. Alitoka mbinguni, kaja duniani, akarudi mbinguni. Jalia tumfuate mtu huyu kwa kuwa yeye amethibitishwa na Mungu kwamba mbingu zimemkubali. Baba, tujalie kuwa waaminifu kwa ujumbe wa Branham. Chochote amenena ni amina kwetu. Hatukishuku, hatukiwazii vibaya, hatujawahi hata kuwazia vibaya. Siku zote tumewazia mema. Hiyo tu ndio ushuhuda tulionao mioyoni mwetu. Hatujawahi kumwaza vibaya Branham. Siku zote tumemwaza vizuri na tumewaza alivyo wa kweli na ujumbe wake ulivyo wa kweli. Amehubiri mahubiri tukasikia Mungu ananena kupitia yeye. Hata sauti hiyo tukagundua si mwanadamu awezaye kuwa na sauti ya upako namna hiyo. Yabidi iwe ni Mungu ameshika hiyo sauti kisha ananena kupitia midomo ya Branham. Angeweza kujaa upako mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada, masaa 4 akiwa na upako usio wa kawaida, na sauti hiyo si ya kawaida, hata inachoma kwenye vilindi vya mioyo yetu kwamba hiyo ni Mungu anatunenea. Jinsi ulivyo na huruma kuwahurumia watoto wako. Asante kwa ibada hii. Tumejifunza ujumbe wa mtoni. Tumekutana nawe mtoni. Tumempata Elieza wetu mtoni. Ni kwenye ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hapo ndio Branham ameanzia ubatizo, ameanzia ujumbe, na tunakushukuru. Hata kanisa la kwanza lianzia ujumbe pale mtoni. Tusaidie pale mtoni. Acha basi tukiwa tumekutana nawe pale mtoni, acha tukutane sasa mtoni tunapoondoka duniani. Hata hivyo kuna mto mwingine katikati, ni kujazwa Roho Mtakatifu, ni pale mtoni. Naye Roho Mtakatifu pia ni mtoni. Tunapojazwa na nguvu za Mungu tumekutana naye pale mtoni. Hata Yakobo wa kale alikutana nawe pale mtoni, ule usiku wa kutisha alipopigana nawe mieleka, ilikuwa ni pale mtoni. Oh Mfalme, nikutanishe nawe pale mtoni, nijazwe na Roho Mtakatifu, nibadilishwe niwe kama wewe. Mfanye dada hivyo, mfanye ndugu hivyo, mfanye kila mmoja wetu. Na waacha watoto wako mikononi mwako wanaporudi nyumbani, naomba uzidi kuwazungumzia kwa njia za ajabu kupitia ujumbe wa saa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen na amen. Mungu nawabariki sana.